Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa muda huu tena. Dr. Lenga, nikupongeze kwa programu hii nzuri ya kuunganisha majeshi, maana wachungaji pamoja na wenzetu kutokea taasisi za serikali wako hapa. Hii ni kuunganisha majeshi kwa ajili ya Bwana. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe kwenye ofisi zetu hizi. Mimi naitwa Mchungaji Mbaga. Tutakuwa pamoja katika programu hizi hadi mwisho. Kabla ya kuanza kikao chetu, niwaombe tusimame tuweze kupata ombi kutokea kwa Mchungaji Bihenzi.
Basi tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu unayetupenda, kwa jinsi ambavyo wewe unafanya kazi yako kwa namna ya pekee, hasa katika miisho ya nyakati hizi za ulimwengu, na kwa namna ya pekee tunapokuwepo katika mazungumzo haya ya pekee, ninakusihi wewe uliye Mungu wetu uwe katikati yetu, na sasa tunakwenda kuwa na neno lako, tunakwenda kulisikia, tuongoze kulielewa, na zaidi ya yote mpango huu ukauongoze kwa mkono wako na ukamilifu wake ukarudishe utukufu kwako. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Nirudie maneno haya. Endapo tutaweza kuungana pamoja kanisa na serikali katika kusaidia jamii, kazi itaisha kwa haraka sana. Tukiunganisha nguvu pamoja, kuna nguvu ya kiroho zaidi ambayo wakati mwingine inapuuzwa, lakini ina maana kubwa sana. Ukitaka ujue kwamba tukiweza kuungana pamoja tunafanya kazi kubwa, angalia jinsi ambavyo takwimu zinaonesha. Najua baadhi yenu mliokuja hapa ni watu wa pharmacy kama sijakosea. Takwimu mkiziangalia kule katika taaluma yenu mtaona jinsi inavyoonyesha kwamba ni idadi gani ya Watanzania ambao wanakwenda kupiga ramli na wangapi ambao wanawahi hospitalini au ambao baada ya matibabu bado wanarudi kwenye ramli. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya mambo yetu ya kitaaluma, udaktari na kiroho. Sasa tukielewa hili na kuliunganisha pamoja, tutaepusha mengi. Kwa mfano, ukisikia habari ya hizi kesi nyingi sana za watu ambao wanauawa kwa sababu za uchawi, nani anayeweza kukemea uchawi akaeleweka? Sio polisi. Polisi atatishia. Vitisho havibadilishi mtu, ila vinabadilisha staili ya utendaji. Habari ya asubuhi. Kwa hiyo vitisho vitabadilisha tu staili. Hawatamuua tena kwa kumpiga mawe, watamuua kwa sumu. Lakini kama viongozi wa dini wakianza kukemea habari ya mauaji ya watu ambao wanadhaniwa kuwa wachawi, kwao kuna nguvu, kwa sababu wana nguvu inayobadilisha nafsi. Kwa hiyo muungano huu mimi nimeupenda sana, ambao unafanyika kwa ajili ya kusaidia wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali. Na nirudie tena kupongeza idara ya afya ya kanisa hili kwa kazi hii kubwa ambayo inafanyika. Labda niseme hili tena. Leo natamani kwa dakika 20 tuongelee kitu kimoja tu. Kanuni iliyosahauliwa na serikali na dini. Yaani kuna kanuni moja ambayo sisi wote wawili tumeisahau. Sio kwamba haipo, ila tumeisahau. Nayo ni ipi? Kitabu cha Yakobo sura ile, kitabu cha Yakobo ambacho kimezoeleka sana, anapoongelea hoja ya dini safi kwenye sura ile ya kwanza, sura ya kwanza. Huko nje tunapotoka, nashukuru serikali ya Tanzania ina kitu ambacho mimi nakipenda sana, kwamba serikali haina dini ila wananchi wake wana dini. Sahihi kabisa. Ukitupeleka sisi watu wa dini na madhehebu yetu kule nje, tutagombana mpaka kesho, kila mmoja akionyesha la kwake ni bora kuliko lingine, na haijalishi kwamba ana msimamo au msingi kwenye andiko au hana. Sasa Biblia yenyewe ikarahisisha sana. Yakobo sura ya kwanza fungu la 25. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Yaani hii sentensi ukiifuata kila kitu kimeenda sawa sawa.
Hatutagombana tena, tutasimamia kwenye andiko la Mungu linaposema. Hatupimi uzuri wa dini kwa majengo. Hatupimi uzuri wa dini kwa mavazi ya wahubiri. Hatupimi uzuri wa dini kwa kwaya zinazoimba vizuri. Haiwezi kutuonyesha dini hiyo ni nzuri au ni safi. Hiyo haina chochote ndani yake. Kila tendo jema halipimwi kwa wema wake sana au uzuri wa tendo lenyewe, ila tendo jema linapimwa kwa msukumo wa kulitenda. Nini motive yako? Nini kinakusukuma mpaka ukatende hilo unalotenda? Hicho ndo tunakiangalia sana. Unaweza ukamnunulia msichana chips kwa sababu unataka umtongoze. Ni tendo zuri lakini halina tija. Unaweza ukamnunulia chips kwa sababu umegundua kwamba ana njaa, ana shida, kwa hiyo ukamsaidia. Lina baraka ndani yake. Nini lengo nyuma yake? Sasa Mtume Yakobo anasema dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ukisikia neno dini iliyo safi, ina maana kuna dini isiyo safi. Wakati huo Mafarisayo walikuwa na tabia ya kupenda kutenda matendo ya kujionyesha. Yesu aliwaponda sana, akamwambia mnaweza mkaosha kikombe kwa nje, lakini ndani ni kichafu. Kuna namna ambavyo mtu anaweza akaonyesha tendo zuri, lakini kumbe ana mpango mwingine nyuma yake. Halina baraka, halina thawabu tendo hili. Sasa Mtume Yakobo anasema mkihitaji muwe na dini safi, msihangaike na vitu vingine vyote. Hebu nenda ukafanye ili kutoka moyoni. Nenda kawatazame yatima. Kwa nini anasema kawatazame yatima? Ni mara chache sana kwa mtu kutenda kitu kizuri ambacho hakitakuja kumlipa baadaye. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine umeenda kumsaidia mtu ni kwa sababu una target. Mtu akichangia harusi anaenda anajua kwamba ataenda kula siku ile. Tena akikosa kula inakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Mtu anakusaidia ili baadaye umsaidie. Ndio unakuta mtu anampa mwenzake ada au mtoto wa mwingine ada, alafu baadaye analalamika, nilimsaidia lakini hanikumbuki. Ina maana alisaidia ili akumbukwe. Ndio lengo hilo. Sasa angalia Yakobo anavyotumaliza kabisa. Yakobo anasema ya kwamba dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima. Kwa nini yatima? Hawana cha kukupa. Yaani huwezi kulipwa na yatima. Ana nini huyu? Hana chochote huyu. Alafu na mjane, mjane ameshanyang'anywa, mwingine amedhulumiwa, mali zote zimeisha, lakini nenda ukamtazama. Yaani kwa lugha nyingine, tenda tendo jema, usikusudie kulipwa na huyo mtu. Waswahili wanasema tenda wema usingoje shukrani, nenda zako. Alafu anasema na wajane katika dhiki yao. Wako kwenye dhiki hao watu, hawana malipo ambao watakupatia katika dhiki yao. Alafu na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dunia ina majaribu mengi. Mara nyingi tunamwomba Mungu atulinde, lakini ukiangalia vizuri kabisa tunamwambia Mungu atulinde, wakati huo tunaacha wajibu wetu. Sijajua ndugu zangu waliokuja hapa katika dini zenu kule, lakini hizi dini mbili, Uislamu na Ukristo, kwa habari ya zinaa zote zimeongea kitu kinafanana. Katika Ukristo huku tunaambiwa ikimbie zinaa. Katika Uislamu anasema lau takurubu zina, usiikurubie zina. Zinafanana kabisa. Yaani usiikaribie. Huku tunasema ikimbie. Maana yake ni nini? Hakuna mtu ambaye anaweza kukemea zinaa kwa jina la Yesu. Kitakachokuokoa ni miguu yako. Umeona jinsi ilivyo. Kwa hiyo unaweza kusema namwachia Mungu anisaidie. Akusaidie nini? Amekupa miguu. Kimbia tayari. Kwa hiyo kujilinda na dunia usitende dhambi, au kujilinda na dunia pasipo mawaa, ina maana kwamba chukua wajibu wako na cha Mungu mwachie Mungu, ila cha kwako fanya sehemu yako. Ndugu zetu ambao tunajadili habari zao leo hapa ni watu wa madawa kulevya ambao tutakwenda kuwasaidia wote kwa pamoja. Ni watu wanaojiuza. Ukimwambia mtu aweze kumsaidia mtu anayejiuza au madawa kulevya, haoni faida. Yaani uwekezaji huo haulipi. Akitazama anasema, yani hata sisi wachungaji nyie mnatufahamu sana. Mmewahi kuona mchungaji ambaye anakwenda kufanya mkutano katikati ya mateja? Hakuna sadaka pale. Hakuna sadaka, hailipi hiyo biashara. Kwa hiyo ukiona sisi tumekaa kwenye kikao tunajadili habari ya kuwasaidia mateja, Tunafanya kitu ambacho mpaka mbingu zinaguswa, malaika wako na sisi hapa. Maana tunakwenda kugusa watu ambao hawatatupatia sadaka, ila sisi ndio tunatoa ile sadaka. Tukielewa hili lina faida ya kiroho kuliko ya kimwili. Ni wachache wachungaji wanafanya hivi. Nadhani kwa Tanzania mimi naye mfahamu ambaye anahuduma ni mchungaji Hananja. Kwa wale ambao wanamfahamu, sijaona mwingine mpaka sasa hivi.
Na mwingine Pastor Mbogo.
Kuna mwingine? Pastor Mbogo.
Mbogo huyu hapa.
Kumbe naye ana hiyo huduma, nilikuwa sina habari. Mungu ambariki sana. Yaani ni wachache sana ambao unakuta anajikita kwa hawa watu, kwa sababu wanaonekana kwamba kama vile hawalipi. Dar es Salaam, Pastor Bunga, nimekuta kikundi kingine tena. Wao wamejikita kwa wadada wanaojiuza. Na jinsi wanaofanya ile huduma, usije ukajaribu kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Wanachofanya, wanaenda na gari mpaka ile maeneo wanakojiuza. Kwa wakifika pale wanaongea na wale wadada, wanawauliza ni shilingi ngapi, anamtajia. Anasema sisi tuko labda 10. Kwa wanakuja wadada kama 10, wanaingia kwenye gari. Wakiingia kwenye gari, wale wanajua kwamba wanaenda nao ni wateja wao. Wanawaambia sisi ni wahubiri wa habari njema. Tumekuja kuwaletea habari za Yesu anayewatoa kwenye hii tabia. Kwa hiyo tutawalipa pesa yenu ambayo mnahitaji kwa kila kichwa. Wanalipwa pesa, wakilipwa ile pesa, baada ya hapo wanawapa vitabu na Biblia, wanawaacha waende zao. Mungu atusaidie sana. Kwa ndugu zangu mliokuja hapo wa famasia na wengine wa masuala haya, mnafanya kitu ambacho ni zaidi ya ajira. Ni baraka. Kuna baraka ndani yake. Fungu la mwisho ili tuingie kwenye kufungua kikao chetu ni Mathayo sura 25. Sura 25. Katika fungu la 32 ni fungu maarufu kwa Wakristo wote. Nitaendelea kidogo na baadhi ya mafungu yanayofuata. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Fungu la 33. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. 35. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nalikuwa na kiu, mkaninywesha. Nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. 36. Nalikuwa uchi, mkanivika. Nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nalikuwa kifungoni, mkanijia. 37 inaniacha hoi. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Hujanielewa. Piga picha, mko kwenye kundi mnauawa. Alafu muuaji anakuja anakuita, wewe jina lako unaitwa John. Alafu anakuambia we Hashim. Wewe si ni Hashim wewe? Una kama vile unachanganyikiwa, anakuambia siwezi kumuua Hashim. Hashim njoo. Unaambia hapana, mimi ni John. Na watu wanapigwa risasi. Utasema hapana, mimi ni John. Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Utasema mimi ni Hashim kweli. Ili ufanye nini? Upone. Maana ukisema wewe ni John anafanya nini? Atakuua. Sasa wenye haki hapo wanatajiwa matendo waliotenda, alafu wanamuuliza, umechanganya sura. Kuna watu waliokufanyia yote lakini sio maana wewe hatukukumbuki kabisa kwamba kuna kona ya Dodoma nilikatisha nikakutana na Yesu ana njaa. Mimi sina kumbukumbu hiyo. Yaani huoni jinsi walivyo wenye haki, wanakuwa wenye haki kila mahali.
Amen.
Yaani mwenye haki haangalii mazingira. Haleluya. Anakuwa mwenye haki kila mahali. Ni lini? Kiukweli ingekuwa ni mimi, ningeambia ni mimi, ndio mimi kabisa. Ili uingie uzima wa milele. Lakini anasema ni lini? Alafu anasema tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Kana kwamba anasema tunataka kesi iende kwa haki. Kama kuna kitu tulifanya kwa haki julikane hapa. Usituvishe kilemba cha ukoko alafu kawaangamiza wenzetu hapa. Yesu anawajibu anasema, fungu la 40. Na mfalme akajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kumbe usingoje Yesu aje umuone anakatiza mitaa ya area C.
Kumbe Yesu tuko naye hapa soba, anakuja kutumia method. Anaenda pale chini ya mti anakunywa chai baada ya kupata ile tiba pale. Ila wewe ukimuona jinsi anavyozunguka na madawa kulevya unamuita teja. Kumbe tumembadilisha Yesu majina. Kumbe tunasubiria tumuone Yesu akiwa na zile nywele ambazo tulidanganywa nao wachoraji wa kizungu, wakatuonyesha Yesu mweupe amevaa kanzu, mzungu wa Ulaya, na tukafikiri ndio yeye. Kwa unasubiria umuone, na wengi wameshaona watu waliovaa hivyo barabarani wakisema au Yesu ndiye amekuja, na watakuwa surprised siku akitokea wakiona hafanani hivi walivyokuwa wanafikiria. Kumbe sio huyo ambaye unavyodhani, ni yule dada anayejiuza pale, ambaye nikimuona na mhukumu kwa kujiuza kwake, lakini nikikaa na kumsikiliza ataniambia na watoto 12, sina cha kuwapa, nimefukuzwa kazi, nimenyanyasika katika maisha yote, sina namna ya kupata fedha, nimeona hii ni njia pekee. Ni haramu, sio halali mbele za Mungu, lakini kumbe ningemsaidia, Yesu angeniambia ulivyomtendea yule ulinitendea mimi.
Amen.
Wako watumiaji wa madawa kulevya, ni declare interest to conflict of interest kwa wageni wetu. Kwa taaluma yangu nyingine ni mshauri nasaha, kwa hiyo ninakumbana na watu kama hawa. Ukimsikiliza kwa nini anatumia dawa za kulevya, utaomba msamaha kwa Mungu, utajijua na wewe ni mhanga. Yaani wewe usije ukajiona uko salama zaidi, na yeye kuna kitu amekipitia. Hakuna anayependa ile hali. Mmoja ambaye alikuwa anafanyia counseling Dar es Salaam, nikamkuta Segerea anajidunga, nilikuwa natembelea ile mitaa ambayo ndio wanakaa sana. Ile nimefika tu ile mtaa pale, namkuta ndio ameshika ile sindano. Lakini aliponiona tu hivi akasema, mchungaji umekuja mpaka huko. Anaendelea kuishindilia huku analia machozi. Sio machozi ya maumivu. Nikamsubiria baada ya siku kadhaa yuko nomo, nikamfuata tena, ni kijana wa Mbeya. Nikamfuata tena, bwana nimekuja tena tuongee. Siku ile nimekuja hapa unalia. Anasema nalia kwa sababu nimekuona umepambana sana kunichomoa huko, lakini nimerudi tena. Ila namkumbuka mama yangu mzazi. Anasema mamangu yuko Mbeya, hajui ninachokifanya Dar es Salaam. Ila nilipitia mambo magumu, nikadhani kupata usingizi ni heroin. Mpaka amefikia huko. Nataka kusema nini hapa? Tusiwalaumu ila tuwasaidie. Kwa sababu wewe leo uko vizuri, lakini ukianza kupambana na msongo wa mawazo, kuna saa unakosa usingizi usiku mzima, huna namna ya kulala, mawazo yanakuja. Ukiambiwa haka katakusaidia ulale, utakajaribu bila kujua unajaribu kitu ambacho kinakufanya kuwa mrahibu hapo baadaye. Mungu atusaidie sana. Mungu ambariki kila mmoja ambaye ataweka mkono wake kwenye hii huduma ili iweze kufanikiwa. Tuwaguse wenzetu, tuwasaidie watoke huko. Ndani yao kuna wachungaji wako humo, hatuwajui tu. Ndani yao kuna madaktari wako humo. Ndani yao humo kuna madereva wazuri, kuna malekchara wako humo. Wakirudishwa kwenye hali ya kawaida watamtumikia Mungu vizuri. Tusimame tu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kundi hili ambalo limeungana pamoja kati ya wawakilishi wa famasia wengine, serikali pamoja na kanisa, kwa ajili ya kujadili mpango huu wa kuwasaidia ndugu zetu ambao wanapitia katika mazingira magumu, mazingira ya madawa kulevya, mazingira ya kujiuza, mazingira magumu kimatendo ambayo jamii inayahukumu, lakini bado kuna tumaini kwako. Ulimuokoa Maria Magdalena, unaweza ukawaokoa na wengine pia. Ninaamini kabisa kwa kitendo hiki ambacho kinakwenda kufanyika, wengi watasaidiwa na kurudi na kuwa baraka kwenye jamii. Asante kwa kuwa umesikia. Umbariki kila mmoja atakayeweka mkono wake kwa ajili ya huduma hii. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.